Ni mwangu. Tumempokea chanzo halisi aliyekuja juu ya nchi, anayemiliki ni chanzo halisi, anaishi moyoni mwangu. Tumempokea
Tumempokea chanzo halisi aliyekuja juu ya nchi, anayemiliki ni chanzo halisi, anaishi moyoni mwangu.
Atumbeni wote.
Tumempokea chanzo halisi aliyekuja juu ya nchi, anayemiliki ni chanzo halisi, anaishi moyoni mwangu.
Tumbeni tena.
Tumempokea chanzo halisi aliyekuja juu ya nchi, anayemiliki ni chanzo halisi,
Wow.
anaishi moyoni mwangu.
Tumbeni wote.
Tumempokea chanzo halisi aliyekuja juu ya nchi, anayemiliki ni chanzo halisi, anaishi moyoni mwangu. Tumempokea chanzo halisi aliyekuja juu ya nchi, anayemiliki ni chanzo halisi, anaishi moyoni mwangu. Tumempokea chanzo halisi aliyekuja juu ya nchi, anayemiliki ni chanzo halisi, anaishi moyoni mwangu.
Sasa kaja mwenyewe, chanzo halisi, shati amiliki yeye, chanzo halisi.
Sasa kaja
mwenyewe, chanzo halisi, shati amiliki yeye, chanzo halisi.
Sasa kaja mwenyewe, chanzo halisi, chanzo miliki yeye, chanzo halisi.
Sasa kaja mwenyewe, chanzo halisi, shati amiliki yeye, chanzo halisi.
Sasa kaja mwenyewe, chanzo halisi, anamiliki yeye,
Imekuwa. Naomba kila mmoja ashukuru, niwaletee ujumbe wa leo. Kila mmoja ashukuru. Chanzo halisi, chanzo mema na mashuhuri. Na kushukuru na kutukuza na kubariki na kuinua kwa ajili ya uimbaji. Jina lako libarikiwe kwa ajili ya sauti moja na sisi wote tumeimba. Ubarikiwe utukuzwe kwa kuna keti juu ya sifa. Tunakubariki kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Uhimidiwe, usujudiwe, uinuliwe. Tunakupigia makofi ya kushangilia kwa ajili ya ibada ya leo. Imekuwa, naomba uketi. Waimbaji mbarikiwe. Nashukuru sana. Na nyie wote mbarikiwe kwa kuimba. Heri. Unajua kwa nini wanaita sauti moja? Eh? Sawa? Sio wote wako kanisa halisi. Ila sauti basi. Hapo kuna tatizo? Eh? Haya. Heri mliobarikiwa. Heri matajiri wa chanzo halisi. Karibuni uwanja wa moyo. Ndio ujumbe huo. Karibuni mliokusudiwa uwanja wa moyo. Miaka 4.5 iliyopita tulipoanza hapa, nilifundisha hivi, karibuni Sayuni. Mpaka leo huo mkanda upo. Unaitwaje? Karibuni Sayuni. Kulikuwa na matope mengi sana mpaka hapa. Sawa? Na wataalamu wa dunia walishawahi kutengeneza sinema ya kuingia Sayuni, iko hivyo hivyo. Wakati Wayahudi wanaingia Sayuni, waliingia kukiwa na nini? Eh? Mimi nilikuwa sijawahi kuiona hiyo sinema. Rafiki yangu hapa damu moja ndiye aliniambia baada ya kumuuliza swali moja. Tulipoingia hapa alimaliza wiki nzima bila kuongea na yeyote. Nikamwita nikamuuliza, tangu tumeingia hapa ni wiki nzima sijakuona unaongea na yeyote. Ndipo akaniambia twende ofisini nikueleze. Mimi ni mtaalamu wa mambo ya kimataifa. Ananiambia kuna sinema moja inaitwa Matrix. Nimewaona waliingia Sayuni kwenye matope. Nimeshangaa na wewe umesema karibuni Sayuni halafu kuna matope. Mimi nilikuwa sijawahi kuiona hiyo. Ndio nikajua kwamba kumbe kuisikiliza sauti ya chanzo halisi ni super kabisa. Kwa hiyo leo sio karibuni Sayuni, ni karibuni uwanja wa moyo. Narudia, karibu uwanja wa moyo. Heri. Kuna mistari mingi jana niliwaonyesha. Mwanzo 2:7 nairudia kuitamka. Warumi 8:23, Ufunuo wa Yohana 12:1 mpaka 9, Wakorintho wa pili 7:1, Wathesalonike wa kwanza 5:23, Warumi 8:4 mpaka 7 na Yohana 1:1 mpaka 3. Kuna Yeremia 17:9 mpaka 10 na kisha kuna Marko 7:21 mpaka 23. Mistari yote hiyo kuna inayozungumza nafsi, kuna inayozungumza mwili, kuna inayozungumza moyo, lakini yote hiyo ina maana ya nafsi hai. Sawa? Narudia, mistari yote hiyo niliyokutamkia sitaisoma kwa sababu ya muda. Ule mstari wa kwanza peke yake ndio unasema habari za nafsi hai, lakini hiyo yote niliyokutamkia hata kama utakuta imeandikwa moyo, sio moyo, bali ni nini?
Nafsi hai. Kwa nini nimeanzia hapo katika ujumbe wa leo? Wewe unayetenda kwa haki hujawahi kuwa na habari njema, bali habari zilikuwa mbaya. Lakini kwa kuwa nimekukaribisha uwanja wa moyo na wewe umekubali kuingia na tumeimba, sawa, nataka nikuhakikishie wewe utakuwa habari njema kuanzia dakika hii. Zile habari za vilio na maombolezo na maumivu na mateso ya mwenye haki ambayo iliandikwa yalikuwa mengi, zimekomea leo. Heri, heri, hutalia tena, hutapigwa tena, hutalogwa tena, hutateleza tena, hutaanguka tena, hutapigwa mshale tena, maana umeingia kwenye uwanja wa moyo. Nataka nikupe hongera. Nitatamka hongera na wewe utakuwa na hesabu mpaka zile nitakazotamka. Hongera. Unatamka moja. Maana nimekwambia utahesabu. Hongera. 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 Maana huli tena, huombolezi tena, hutafilisika tena, hutaishiwa tena, hutalala na njaa tena, hutashinda na njaa tena, hutajenga nyumba wakaishi wengine, hutalima wakavuna wengine. Sasa uwanja wa moyo kuna nini? Nisikilize. Uwanja wa moyo kuna nini? Jambo la kwanza, kanisa lipo na mwenye kanisa yupo. Mwenye kanisa ni aliyekuumba. Nasema mwenye kanisa ni aliyekuumba wewe, na anaonekana kwa sura yako. Heri mkisikia uzao yeyote anasema nasali kwa kuhani fulani, mniletee hapo, maana huyu anataka kutuletea habari nyingine kabisa za nafsi na ubinafsi. Sawa? Tulisema sana nasali kwa mchungaji fulani, ikimaanisha kanisa ni la nani? Ni la mchungaji huyo. Sasa ndio maana nikasema ukisikia yote anasema nasali kwa kuhani fulani, niletee hapa, maana anataka kutuletea habari za dini ambazo ni za ubinafsi. Amuitiki, lakini kanisa ni la nani? Ni aliyeumba, ndiye anayetupa sauti. Kwa hiyo kanisa lipo na mwenye kanisa yupo. Hapo nataka niongee mambo mawili katika hilo moja. La kwanza kabisa, nikikuangalia wewe ni limbuko jipya. Mwambie jirani mwenzako, mimi limbuko jipya mimi. Naomba nisome Yeremia 50:20. Yeremia 50:20, mistari hii tumeisoma sana, lakini leo naisoma ikiwa imetimia. Naanzia mstari wa 19, Yeremia 50. Nami nitamleta Israel tena malishoni kwake, naye atalisha juu ya Karmel na Bashani na nafsi. Hapa sasa tuko kwenye level ya moyo. Moyo wake utafanyaje? Utashiba juu ya milima ya Ephraim. Katika siku hizo na wakati huo, asema chanzo halisi, uovu wa Israel utatafutwa, wala uovu hapana. Dhambi za Yuda zitatafutwa, wala hazitaonekana. Maana nitawasamehe wale niwaachao. Heri. Kwa haraka naomba tutafakari mambo mawili katika mistari hiyo. Jambo la kwanza kabisa, Anasema nitawarudisha, ikimaanisha waliondolewa. Sawa? Ina maana walikuwa wazuri hawa, walikuwa kwenye malisho mema, wakafanyaje? Wakaondolewa. Sasa akasema iko majira nitafanyaje? Nitawarudisha. Ndio leo. Nasema ndio leo umerejeshwa hapo. Iko hivi. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 98 pale inaonyesha wazi kabisa, sawa, kwamba yupo aliyekuwepo kabla ya chochote. Alisikia ndani ya moyo wake vitu vyote vinaimba vikiwa vinamsifu ndani ya moyo wake, akataka viwe halisi. Sawa? Alikusikia unamsifu, lakini wakati huo ulikuwa sio halisi. Leo umemsifu ukiwa halisi. Alisikia ndege, miti na mimea inamsifu, leo inamsifu ikiwa halisi. Alisikia wadudu na wanyama wakiwa wanamsifu, mashamba na bahari leo vinamsifu vikiwa halisi. Sasa yule aliyepewa kazi hiyo kusababisha viwe halisi wa kwanza, moyo wa mwanzo tunayemsoma katika Mithali 3:16, katika Mwanzo 1:1, alianguka kwa kuguna mara tatu. Alipoguna akawa mwasi wa sauti, na hivyo basi mwenye haki aliondolewa mahali pake, akakaa mwingine anaitwa chipukizi la mabaya. Ufunuo 12:1, Ufunuo 12:3 ni nyoka, Ufunuo 12:7 ni vita, Ufunuo 12:10 ni ole. Hayo ndio yalikaa badala ya yule wa kwanza kabisa aliondolewa kushoto kwa chanzo halisi, akawekewa utajiri na nini na heshima. Kuanzia hapo mwenye haki anaonekana ni mwasi wa sauti, anaonekana ni muovu, anaonekana ni mwenye dhambi. Ndio maana pale kitabu kikasema nitamrudisha malishoni tena, maana aliondolewa na mvamizi, chipukizi la mabaya aliyekuwa amemkalia mwenye haki. Unafahamu wenye haki hawajui kwa nini, hata ungejitahidi namna gani huwezi ukawa na ghorofa 10 kuendelea juu mjini. Huwezi. Ulikuwa huwezi. Ulikuwa huwezi. Ila kuanzia leo utaweza. Maana umerejeshwa hapo, wewe ni limbuko jipya. Sio limbuko la anguko, sio limbuko la kuishia njiani wewe. Sio limbuko la kuambwa na kulia na kuomboleza. Sio limbuko la kukataliwa tena wewe. Sio limbuko la machukizo tena wewe. Naeleweka eh? Heri. Kwa hiyo tumerudishwa. Anaposema Israel katika kitabu hiki au Yuda, maana yake nini? Kanisa. Sasa nisikilize. Ule moyo wa mwanzo ulikuwa ni kanisa. Kerubi aliyeumbwa wa pili alikuwa ni kanisa. Adam, kwenye theology tunafundishwa wa kwanza kuumbwa alikuwa nani? Adam. Yule ni watatu. Yule ni wangapi? Ni watatu. Naye alikuwa nini? Kanisa. Nuhu alikuwa ni kanisa. Ibrahim alikuwa ni kanisa. Musa alikuwa ni kanisa. Elia Mtishbi alikuwa ni kanisa. Yesu alikuwa ni kanisa. Adam wa pili miaka 1000 alikuwa ni kanisa. Wote waliishia wapi? Kwa sababu walikuwa hawawezi kuendelea. Wakati wa kwanza kabisa alionekana nani? Mwasi. Ila wewe umefika majira ambayo leo tumehama kwenye ng'ambo ya mwana, tumejump na kuingia katika ng'ambo ya chanzo halisi, na tumesema karibu, tunakukaribisha. Naye ametuambia sisi si watumwa tena. Wewe ni limbuko jipya. Yaliyowapata waliotumwa wote ambao walikuwa ni kanisa, wewe hayafanyaje? Hayakupata. Sawa. Chanzo halisi ametufikisha mahali pake, yeye ndiye amesababisha tuwe nini? Limbuko jipya. Hatuna mark time. Nasema hatuna mark time. Hatuna reverse. Hatuinami.
Hatukati tamaa, hatushiki tamaa, hatuweki mikono kichwani. Katika mstari huo huo anasema watatafuta uasi, uovu na dhambi, hawataviona. Kwa nini? Maanake ni kwamba kilichokuwa ndani ya moyo kilikuwa kibaya tu kuanzia pale. Maana kile kizuri kilifanyaje? Kilichukuliwa. Kile kizuri kilichukuliwa, ikabakia ni dhambi, uasi, uovu, magonjwa, giza, ukiwa, utupu, hasara, upofu, unyonge, utumwa, mahangaiko, umaskini, ufukara, mizimu, uchawi, ushirikina, wanga na ulozi na vibwengo. Ndio vikakaa wapi? Kulia tu ndio vilikuwa ndani. Sasa leo wewe ni limbuko la kao jipya. Magonjwa ndani yako hayakai, umaskini ndani yako haukai, kudharauliwa ndani yako havikai, makwenzi ndani yako, kutemewa mate ndani yako hakai. Sawa? Unakubali kwamba ndivyo ilivyo kabisa? Hutaimba tena mapito, mahangaiko na mahangaiko na shughuli za dunia zimewafanya watu wengi wamuza. Hakuna tena mahangaiko na mahangaiko. Sawa? Mapito hakuna tena. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza liko uwanja wa moyo. Nimesema kanisa lipo na mwenye kanisa naye yupo, ni chanzo halisi anayetutetea. Nasema anatutetea. Jambo la pili, kuna ufunguo mpya kabisa. Ufunguo mpya kabisa. Maana ule wa kwanza ulipotelea kwa Petro. Ulipotelea kwa nani? Ngoja nikusomee bwana. Mathayo 28:16 mpaka 20 kinasema hivi: na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mjini, mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi na duniani. Sasa alivyokuwa amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na kweli katika Efeso 1:22 kila kitu kilikuwa wapi? Chini ya miguu yake. Kilichoko juu na kilichoko chini. Lakini walipomuulia nje ya shamba, ina maana wale waliobaki ndani ndio walifanyaje? Hey, Mathayo 21:37 39 inasema walipomuona wakasema huyu ni mrithi na tumuue, tufanyeje? Tutwae urithi wake. Wakati kila alichokuwa amekuja nacho ilikuwa kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Sasa kama walichukua kila kitu na yeye amepewa nini? Amepewa nini? Ya wapi? Kulibaki nini? Naomba uniambie kulibaki nini? Nataka niwaambie hivi, sawa? Hili nalirudia kila wakati. Yaani jamani, kama ni kuokoka, sijui nani ananishinda hapo. Heri. Sawa? Mnanielewa? Sawa? Yaani kwa uaminifu huwezi ukanishinda. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Na wa namna hiyo ndio walikuwa wanamtaka ili aumie vizuri. Utakuwa mwaminifu kuliko wote na wewe utakuwa maskini kuliko wote. Ndio utaratibu uliokuwepo. Sikiliza nikwambie bwana. Mimi niliwahi kuandika kitabu cha uchumi wa utalii. Sawa? Nikakutana na kijana mmoja airport ya Mwanza, ananiambia wewe unaitwa fulani, hey, mimi nimepata degree kwa kitabu chako. Nikasema chuo gani? Makerere. Hapo mimi sijapata hata shilingi moja. Nikakutana na kijana mwingine Nairobi International Airport, ananiambia wewe unaitwa fulani, hey, mimi nimepata degree kwa kitabu chako.
Nikasema wapi? Nikasema Nairobi University. Nikasema hey, hapo sijapata hata sumni. Sijui unanielewa. Nikakutana na mwingine, yeye amepata masters kabisa kwa kitabu hicho, ila mimi hata nusu ya sumni sijafanyaje? Sijapata. Nikaamua kuchukua mabox yote nikapeleka pale library ya university vyote, nikasema wekeni special reserve, wanafunzi wasome. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu alipewa mamlaka wapi? Halafu akamulia wapi? Mimi ningelipwa na nani sasa? Na uaminifu wangu na ulokole wangu. Nikaandika kitabu kingine cha uchumi nikiwa bado sekondari. Sijawahi kujua hata kimepotelea wapi. Hata robo ya sumni sikupewa. Sawa? Kwa nini? Kumbe unajua. Kwa hiyo sasa ufunguo alipopewa Petro naye akafanyaje? Akadondosha chini. Kwa sababu ya nini? Ya asili. Maana asili alikuwa juu. Sawa? Utabakizwa tu, watakuachia tu ugali wa kula na mlenda. Wakikuhurumia na mawese kidogo ya kuunga dagaa. Sio hata Korea waruhusu ule. Maana ile ni mawese yamechujwa yako juu. Kwa hiyo ufunguo wa majira zote ngapi? 7 walichukua. Sawa? Walifanyaje? Walichukua. Kwa hiyo nashukuru leo tumepata ufunguo mpya kabisa. Sasa naomba nifundishe kabisa kwa kuonyesha mfano mzuri. Sawa? Sasa ngoja nifundishe kwa kutumia hizi keyboards. Mtanielewa. Sawa? Heri, kama umesoma vizuri katika kitabu cha Isaya 14:13 kuna kitu kinaitwa mlima wa mkutano, sawa? Na kama umesoma vizuri Zaburi ya 98 pale utamkuta chanzo halisi ametinga. Heri. Na kama umesoma vizuri pale kwenye hizo ngoma kuna Ezekiel 28:15 kuna mlima wa nini? Wa ukamilifu. Sasa huo mlima wa ukamilifu ni pale ambapo kerubi aliumbiwa akiwa amekamilika, lakini uovu baadaye ukafanyaje? Ukaonekana ndani yake. Kwa sababu aliyemtangulia moyo wa mwanzo tayari alishafanyaje? Anguka, akaonekana ni muasi wa nini? Wa sauti. Sasa nataka nizungumze kwamba huo ufunguo mpya umetupa kitu gani? Ndicho ninachotaka kuzungumza. Tofauti na hali tuliyokuwa nayo. Sawa? Hii keyboard ya katikati nimeiacha kwanza. Sawa? Nitakuonyesha tumevushwaje hapo. Heri. Nimekuambia huu ni mlima wa nini? Wa mkutano. Sawa? Halafu pale ni kwa nani? Kwa chanzo halisi. Sawa? Mlima wa mkutano maana yake mahali ambapo chanzo halisi alikutania na wale waliotumwa wote. Kerubi, Adam, Nuhu, Ibrahim, Musa, Tishbi, Yesu, Adam wa pili, miaka 1000. Mistari unaijua. Kama huijui hayo majina, wewe nenda ugugo kwenye kitabu, mistari itakuja. Sawa? Sasa kilichofanyika, yule anayeitwa ishara ya kwanza mbinguni na ishara ya pili katika Ufunuo wa Yohana 12:1 mpaka 7, alichofanya baada ya kufanikiwa kuwaua wote waliotumwa na watakatifu wote, alihamisha ule mlima wa ukamilifu akaupeleka juu ya nini?
Maana pale kerubi baada ya kuanguka, baada ya kudanganywa na zile nafsi saba zilizokuwepo kabla mtakatifu, anasema hivi, nitapanda juu mpaka mlima wa mkutano, nikae pande za wapi? Za kaskazini. Ndiye anasema hivi. Kwa hiyo basi akaenda juu ya mlima wa nini? Halafu ile madhabahu ya ukamilifu na mlima akaja akauweka katikati ya chanzo halisi na ule moyo wa mwanzo. Akakaa hapo. Unaiona hii monitor hapo? Akakaa hapa katikati ya chanzo halisi na mahali walipoumbiwa watakatifu wote katika moyo wa mwanzo. Akaweka madhabahu yake pale. Maana wote waliotuma alifanyaje? Aliwaua. Tena aliwaulia wapi? Nje ya shamba. Kwa hiyo basi, kwa kuwa wote walikosa, kirutubisho cha huo mlima wa ukamilifu karibu na chanzo halisi kikawa ni nini? Makosa ya kila mtakatifu. Maana unapolia na kuomboleza ni nini? Maana unajua tulikuwa hata tushukuru, tulikuwa tunalia tu. Jamani, kwa tulikuwa tunashukuru au tulikuwa tunalia? Mtatazama milima. Msaada wangu utatoka kwa nani? Hapo huku nalia, umejaza glasi machozi. Heri. Sasa hiyo madhabahu ikaitwa ya mkwamishaji. Hakuna aliyekuwa anavuka hapo kwenda kwa Muumba. Hata Ibrahimu hakufika. Hata Lazaro. Ndivyo tunavyosoma katika Luka 16, 19 mpaka 26 kwamba aliishia kwenye kifua cha nani? Basi ulikuwa huwezi kuvuka kwenda kwa chanzo halisi. Alikaa mahali panaitwa mahali pake. Ukiniambia alikuwa anakaa mbinguni, wewe unionyeshe pameandikwa wapi. Ila mbinguni ninachojua alikuwepo nani? Ufunuo, nyoka na nani? Na vita. Ila huyu chanzo halisi kwa mujibu wa Mika 1:2 mpaka 6 alikaa mahali panaitwa mahali pake, anapajua mwenyewe. Ila amekuja sasa nakaa ndani ya moyo wako. Kwa hiyo basi sikia sasa nije kwenye point. Kwa hiyo basi ufunguo mpya umetufungulia kuvuka mlima wa mkutano. Na huo mlima wa nini? Wa ukamilifu. Palipokuwa na madhabahu ya mkwamishaji, palipokuwa na makosa ya kila mtakatifu. Tumevuka, tumeenda kwa chanzo halisi. Kwa sababu tuna ufunguo mpya kabisa. Na ni yeye mwenyewe. Ai, sema mnaitika kinyonge nyinyi wanangu bwana. Umeelewa? Heri. Heri. Yaani iko hivi, wewe ni shahidi. Mtume alikuwa anaanza vizuri, anamaliza. Nabii alikuwa anaanza vizuri, anamaliza. Mchungaji alikuwa anaanza vizuri, anamaliza. Kwa sababu ulikuwa huwezi ukapita wakati ufunguo ulifanyaje? Maana aliyeachiwa ni nani? Aliyeachiwa ni nani? Na ulifanyaje ufunguo? Ulidondoka. Sasa wewe ungepita wapi? Ilikuwa ni lazima aliyekuwepo kabla ya chochote aje atupe ufunguo mpya, tumeingia. Mkibisha mbisha nyie, lakini haya nayosema ni nini? Kweli. Nyie bisheni tu mpaka mishipa itokeze, lakini nachosema ni kweli. Ulikuwa huna pa kupita. Mama Aliza anasema hambishi, eh? Ni kweli eh? Sawa. Mnanisikia lakini eh? Kwa hiyo kufika kwa aliyeumba ilikuwa haiwezekani. Ilibidi aje yeye mwenyewe atupitishe, maana sisi wenyewe ilikuwa haiwezekani. Haiwezekani. Heri. Kwa hiyo tuna ufunguo mpya. Hivi unakumbuka tajiri aliandikwaje katika Marko 10:25? Ni afadhali? Ndio, tajiri alikuwa hawezi kuingia kwa sababu ufunguo ulikuwa hakuna. Sasa tajiri nani? Si wewe uliyeumbiwa kila kitu, lakini ukawa umenyang'anywa, sasa umepewa tena, umerejeshwa kwenye malisho. Wewe ni tajiri wa chanzo halisi, una ufunguo mpya, umeingia.
La tatu lililoko katika uwanja wa moyo, majira na wakati kabla ya uharibifu. Kuna majira na wakati kabla ya uharibifu. Naomba tusome Mhubiri 3:1 mpaka 10 kwa sababu ya muda tafsiri tu, ila unaelewa kwamba pale kuna nyakati ngapi? Mbili. Mhubiri 3:1 mpaka 10. Pale wakati wa kuzaliwa ulikuwa unaenda na wakati gani? Kwa hiyo nyakati ngapi hizo? Mbili. Sasa unabaki wakati mmoja wa kuzaliwa na kuishi. Sawa? Wakati wa kupanda ulikuwa unaenda na kufanyaje? Na kung'oa. Sasa unabaki wakati wa kupanda na kuvuna. Wakati mmoja. Wakati wa kujenga kulikuwepo na nini? Na kubomoa. Sasa tunabaki na nini? Na kujenga. Wakati mmoja. Wakati wa kukusanya ilikuwa inakwenda na nini? Na kutupa. Sasa tunabaki na wakati mmoja, kukusanya peke yake. Wakati wa kupata ilikuwa inakwenda pamoja na kufanyaje? Na kupoteza. Sasa tunabaki na wakati mmoja wa kupata peke yake. Wakati wa kupenda ilikuwa inaenda na kufanyaje? Na kuchukia. Sasa tunabaki na kupenda peke yake. Wakati wa amani ilikuwa inakwenda na nini? Na vita. Sasa tunabaki na nini? Na amani. Wakati mmoja. Haya, wakati wa kushona ilikuwa inakwenda na kufanyaje? Na kurarua. Sasa tunabaki na kufanyaje? Kushona peke yake. Wakati wa kucheka ilikuwa inakwenda pamoja na kufanyaje? Na kulia. Sasa tunabaki na kucheka peke yake. Sawa? Wakati wa kuweka alikuwa anakwenda sambamba na kutupa pia na kutawanya. Sasa tunabaki na kuweka au kuhifadhi. Huo ndio wakati kabla ya uharibifu. Tumeupata huko hapo kwenye uwanja wa moyo. Kwa hiyo Mhubiri 3:1 mpaka 10 imebadilika. Hiyo ni ya majira ngapi? 7. Ilikuwa na nyakati mbili. Sasa ni wakati huu mmoja. Yaani kama we ni mzima, ni mzima tu. Hakuna uzima kwenda na nini? Na magonjwa. Hamna kitu kama hicho. Jambo la nne ambalo tunalipata uwanja wa moyo ni hili hapa. Tuna hija moja ya uhai na baraka. Hija ya nini? Moja ya uhai. Sasa wewe unafahamu katika Mwanzo 25:8 mpaka 10 watoto wawili wa Ibrahimu walipomzika baba yao Ibrahimu hawakuongea tena. Isaka na nani? Na Ishmael. Na kuanzia hapo kila mmoja akawa na imani yake na nini? Na tumaini lake. Lakini sasa hawakujua pia kwamba wote wawili waliibiwa na nani? Na Rutu. Walikuwa wanashutumiana kwamba wao mmoja alimwibia mwingine. Kumbe wote waliibiwa na nani? Na Rutu. Sasa nashukuru amekuja chanzo halisi, ametukusanya pamoja. Ufurahi Bwana ametukusanya pamoja. Tuna hija moja ya nini? Ya uhai. Na uzuri ni kwamba tunaifanyia juu ya mlima wa mkutano, yani juu ya pale ambapo chanzo halisi alikutana na waliotumwa, maana tuko kwake na wote tunaonekana kwa sura yake na anaonekana kwa sura yetu. Umefurahi na umepokea pia? Basi ujue hulaaniwi tena maisha yako yote. Nasema hutalaaniwa tena maisha yako yote. Laana haipo tena, kama ilivyoandikwa katika Ufunuo 22:3 mpaka 4. La tano, tuna moyo wa uhai. Tuna moyo wa nini? Wa uhai. Maana kilichokuwa bado kipo mpaka jana ni nafsi hai. Jana niliwaambia ulikuwa hujawahi kusikia palipoandikwa moyo wa uhai, ila ulikuwa unajua palipoandikwa nafsi hai. Na nimeanzia hapo wakati nahubiri huu ujumbe kwamba mistari yote unayoona humu ndani imeandikwa moyo haimaanishi moyo, bali nini? Nafsi hai. Kwa sababu majira zote saba kuanzia kwa moyo wa mwanzo, Kerubi, Adam wa kwanza, Nuhu, Ibrahim, Musa, Mtishbi, Yesu, Adam wa pili miaka 1000, mpaka nafsi ya kwanza katika Yohana wa kwanza 5:8 mpaka 9, pale ni nafsi hai. Lakini tumefika majira ya moyo wa nini? Wa uhai.
Kwa hiyo hutakutana na anayeruka kwa ungo tena. Bwana ufurahi Bwana. Nasema hivi, kuhani na zaidi wachanika huko wapi? Yule hivi karibuni kuna jamaa alijidai ana ndege yake akapita juu ya kituo chake alidondoka pale. Si yule pale bwana. Yule pale. Alidondoka. Kwa hiyo nasema hivi, kuanzia leo hutakutana na anayeruka kwa ungo. Heri! Kama una mjomba alikuwa anafanya hivyo kamuulize leo, atakwambia ise material zote zimeyeyuka, sijui zimeenda wapi. Kwa sababu kilichokuwa kinawawezesha ni nini? Nafsi hai. Sio majira yake tena, ni majira ya moyo wenye uhai. Ule moyo wenye ugonjwa wa kufisha katika Yeremia 17:9 haupo tena. Hiyo ushangilie Bwana. Yaani hata kama hujui vitu vizuri, hicho kitu ni kizuri, ninakwambia hivi. Iko hivi. Heri. Kwa hiyo sasa hivi jua, mwezi, nyota, bahari, mito, maziwa, wadudu na wanyama, ndege, miti na mimea, vyote kila mahali kuna moyo wenye nini? Uhai. Kwa hiyo nafsi za magonjwa, nafsi za madhaifu hazipo tena. Naomba nimalizie, yako mengi, lakini nimalizie na maisha halisi. Maisha halisi. Katika kitabu hiki kuna bustani tatu zimeandikwa waziwazi, lakini zote zilichukuliwa mikononi mwa Ibrahimu. Katika Ezekiel 28:13 mpaka 15 bustani ya Eden. Katika Mwanzo 2:8 mpaka 15 bustani ya Eden, na katika Mwanzo 13 bustani ya Ibrahimu. Lakini zote hizo Musa alikuta haipo, Elia Mtishbi alikuta haipo, Yesu alikuta haipo, Adamu wa pili alikuta haipo. Kwa hiyo miaka 1000 alipompisha chanzo halisi, ndipo chanzo halisi ametuletea bustani mpya mpya kabisa. Hapo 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 hatuibiani tena vipawa, hatuibiani tena karama na viwekezo. Ngoja nikwambie bwana, ngoja nikwambie yaliyompata Adam. Hivi umewahi kujiuliza, unaongea na ndugu yako mnafurahi, halafu umeshakuwa yeye na yeye amekuwa wewe? Ndicho kilichompata nani? Ndivyo tulivyokuwa tunapoteza. Unakwenda hotelini, wewe unalipa, unajua umepewa malazi mazuri, kumbe umebaki pale. Atakaye kuja kesho anakuokota tu kama unavyookota gunia. Ilikuwa kitu kibaya. Heri. Unajua mimi nilishangaa, niliwahi kwenda Arusha, wale wa Arusha mpo? Kuna siku moja walinikaribisha vizuri kweli, wakanipeleka hoteli kubwa sana. Sawa? Sasa mimi nisijue huko chini wale wanaoitwa siwataji wameshakuwa wengi, wanajifanya wamekuja kula chakula hapo. Kumbe wamekuja kuuliza mimi nimefikia chumba gani, ili nikiondoka kesho atakaa kwenye kiti, atakaa kwenye kiti, atakaye garagara kwenye kitanda. Ikimaanisha nini? Yaani wakati wa majira saba ni kuibiana tu. Ukikaa mahali maana yake umefanyaje? Umebaki. Sasa nachofurahi, tuna maisha halisi. Maisha halisi ni ya moyo, hutaibiwa tena vipawa wala karama na viwekezo wala. Yaani hakuna atakaye kwenda kwa mganga akasema, mganga, hebu lete beseni hapa, weka maji, niletee fulani nimuone hapa. Hayupo. Nasema hayupo. Simama tushukuru. Simama tushukuru. Naomba kila moja ainue sauti ashukuru kwa kuwa ameingia kwenye uwanja wa nini? Wa moyo. Mahali ambapo vilio, maombolezo hakuna tena. Tafadhali kila mmoja Kwa lugha yake ya shukuru. Shukuru. Chanzo halisi, chanzo mema na mazuri, tunakubariki, tunakutukuza, tunakuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, uhimidiwe, usujudiwe. Tunakupenda, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia kwa ajili ya mambo hayo makubwa mazuri ambayo unazidi kututendea. Tunasikia furaha kubwa, tunasikia kupigia makofi ya kushangilia kwa ajili ya haya uliotutendea kwa damu safi nyeupe. Yes. Waimbaji wa sifa za Chanzo Halisi, tafadhali tupeni wimbo mmoja. Heri. Wakati wanaimba, hebu na sisi kwa ajili ya kuokoa muda, yale matunda ya kushukuru. Samahani, ngoja niongee na huyu mwanangu kidogo, nimwambie maana ya matunda, maana hajawahi kusikia hayo. Heri imani, matunda maana yake sadaka. Hapa hatutoi sadaka, tunatoa matunda. Katika kitabu cha Mathayo 21:23, kitabu kinasema ufalme utahama Israeli, utahamia katika taifa lingine ambalo wakati ule Yesu hakulisema. Ila huko huko unakotoka wewe kuna sauti imesikika 2003, 2015, 2019 na 2020 imesababisha ufalme uhame kutoka Mashariki ya Kati kuhamia taifa hili. Sasa alisema atakachofuata hapa ni matunda. Kwa hiyo tunatoa matunda, hatutoe sadaka. Kwa sababu hata kwa mganga tulikuwa tunatoa sadaka. Sasa hapa sio kwa mganga. Hapa sio kwa mganga. Hapa tunatoa nini? Matunda. Kwa hiyo mwambie na rafiki yako ameshasikia. Karibuni tutoe matunda ya kushukuru.
Chanzo halisi wewe ni mwema, chanzo halisi wewe ni mwema, wewe ni mwema kwa uzao wako. Chanzo halisi wewe ni mwema, chanzo halisi wewe ni mwema, wewe ni mwema kwa uzao wako.
Hebu naomba tushukuru kwa sababu ya kituo cha uwanja wa moyo na habari njema. Maana nataka sasa tuanze kupokea habari njema. Heri. Kwa hiyo naomba tushukuru kwa kuwa tumeingia uwanja wa moyo. Unajua, ngojeni niwaambieni. Imani unaitwa imani, ila imani inatutenganisha na tumaini linatutenganisha, lakini upendo, Paulo alisema hivi, kuna mangapi? Matatu. Katika Wakorinto wa kwanza 13:13 kuna imani, kuna tumaini, kuna upendo. Katika hayo makubwa lililo kuu ni upendo. Maana mkisha kuwa na imani tofauti tayari hata kama umenyonya ziwa moja, hapo ndio kuna shida. Najaribu kumwambia maana ya jina lako.
Ili kiwezekana leo wakatafakari. Heri, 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 heri. Ila upendo unawaweka pamoja, hata kama mnatoka mataifa tofauti. Si unaona hapo mlivyokaa? Anayetoka DRC kumbe yupo na yeye bwana, nilikuwa sijamuona huyu hapa. Anayetoka DRC, anayetoka Kenya, anayetoka Mozambiki, anayetoka Tanzania, utajua kwa sababu ya tena usiobagua. Ila ingekuwa imani tayari tumeshafanyaje? Tumeshazipiga. Heri. Kwa hiyo ndio maana hapa tuna mangapi? Matatu. Tuna nini? Amani. Sio imani, amani, upendo usiobagua na kuzalisha vitu vizuri. Sawa? Leo hamna mwenye barakasha hata moja au ushungi? Hamjawakaribisha? Mbona sijawaona? Niwape soda. Wako wapi? Njoni niwape soda. Kwa sababu huu ndio upendo usio bagua. Wako wapi? Sijawaona. Ehe. Wow. Wow. Leo ni mmoja tu. Njoni, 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 njoni. Aha. Fahari mpokee bwana. Heri. Sasa huu ndio unaitwa uwanja wa nini? Wa moyo. Baraka ni moja. Sawa? Na shamba ni moja. Na moyo ni mmoja. Uwanja ni mmoja. Nyumba ni moja. Chumba ni kimoja. Ila wote mnaenea. Basi naomba tushukuru. Tushukuru tafadhali. Chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, tunakushukuru, tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe. Jina lako litukuzwe, lihimidiwe. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunakubariki, tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakusujudia, tunakuinua kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ulivyo mwema. Matendo yako ni ajabu mno, baraka zako za ajabu. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia na kupiga makofi ya kukushangilia kwa ajili ya yote unayotutendea kwa damu safi. Sema chanzo halisi, chanzo cha mema na mazuri, tunalibariki jina lako kwa upendo wako. Ubarikiwe kwa ajili ya kipindi kinachokuja cha habari njema, tunakipokea kwa damu safi na nyeupe. Imekuwa, imekuwa, imekuwa.